Mimi bwana, wakati ninakuwa nilikuwa nikiwaona wahubiri wakihubiri Injili na nilikuwa niko inspired na baadhi ya wahubiri hapa Tanzania. Kwa mfano Bishop Josephat Gwajima, Bishop Florian Josephat Katunzi, Dr. Peter Mitimingi, Bishop Sylvester Gamanywa, Apostle Vernon Fernandes ambaye pia ni askofu wa makanisa ya Agape Life Church na nikawa niko inspired sana na Pastor Chris Oyakhilome na Pastor Benny Hinn, lakini bila kusahau nilikuwa inspired sana na ile huduma ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa akilichambua neno la Mungu. Na katika hao wote ambao nimekutajia, there is a character, kuna tabia fulani ambayo niliona na kujifunza kwao, na ile tabia ikanivuta kuendelea kuwafuatilia zaidi, kwa sababu nilikuwa ninaona kuna kitu ambacho Mungu amewekeza kwao ambacho mimi ninatakiwa pia nikijue. Kwa hiyo sasa nikawa nimejifunza kutoka kwa Askofu Gwajima, kuna vitu nikajifunza, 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 nikajifunza kutoka kwa Askofu Florian Josephat Katunzi nikajifunza sana sana, na sikuishia tu kujifunza, nilikuwa nimeenda mpaka kwenye makanisa yao. Nilikuwa nimeenda kwa Askofu Josephat Katunzi kipindi yuko pale EAGT City Center, nilikuwa nimeenda pale najifunza. He is a little man of prayer, ni mtu wa maombi sana, na kile kitu kilinivuta sana sana. Kuna vitu fulani ndani yangu viliumbika na watu wengi tu nikawa napenda sana Dr. Peter Mitimingi, the way anafundisha more about relationship, jinsi anavyoeleza, anavyochambua, anavyowafundisha watu. Na for real nikawa nimebarikiwa sana even na ministry ya Bishop Sylvester Gamanywa pamoja na Apostle Vernon Fernandes kwa kulieleza neno la Mungu halisi lisilogoshiwa. And also I was inspired with Pastor Chris Oyakhilome and Benny Hinn because they manifest the power of God to the lives of people. Nilikuwa napenda sana kwa sababu wanadhihirisha nguvu ya Mungu katika maisha ya watu, na walikuwa wamejikita sana kutengeneza ama kuhubiri kwa habari ya Roho Mtakatifu na madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu. So for that moment nilijifunza sana, nilijifunza sana, lakini I came to realize kwamba utumishi ama wito wowote ili ufike mahali fulani lazima ukubali kulipa gharama. Mwanzoni nilikuwa naona tu watu wanahubiri, nilikuwa natamani I would like to be like Mwalimu Christopher Mwakasege, the way anachambua Biblia na nini, Katunzi anavyoomba, Gwajima anavyo shandalize, anavyo shout, I was so blessed with this men of God. So nikawa natamani sana kuwa kama wao, ama walau niweze Mungu anitumie kama vile ambavyo anawatumia, lakini sikuwa na realize kwamba utumishi ni gharama. Sikuwa najua hilo sana, sikuwa najua kabisa. So nilikuwa najua is like a normal thing, nilikuwa natembea, lakini from that moment nimekuja kujua sasa Mungu ameweka kitu ndani yangu. Mimi nimeokoka 2012. Nimeokoka 2012. Can you imagine? So wakati huo sasa nilipokuja kujua sasa kumbe Mungu ameweka kitu ndani yangu, nikaja kujifunza kwamba kumbe utumishi ni gharama, na unapolipa gharama maanake kuna wakati ambao lazima ukubali uta lose vitu fulani, utapoteza vitu fulani. Kuna watu walianza kuni reject, kunikataa kabisa, marafiki, ndugu, jamaa, wengine wanasema tuone atafika wapi, hivi ameshindwa kufanya vitu vya msingi, anakimbilia huku. Lakini by the way nilijua tu Mungu amewekeza kitu ndani yangu na ninatakiwa nikiishi hicho kitu. Kwa hiyo nikawa najifunza kwa wahubiri ambao wamefanikiwa, wamefika mbali na Mungu anawatumia kwa namna ya kipekee sana. So nilijifunza nikajua wito ama utumishi wa Mungu unahitaji kulipa gharama. Nikawa najitahidi kusoma vitabu vyao, kujifunza. Yaani kuna wakati mpaka nilikuwa nafika sehemu nyingine kusoma tu vitabu vyao haitoshi, ninabidi nifike kwenye makanisa yao. So sijawahi kufika kwenye kanisa la Pastor Chris Oyakhilome au Benny Hinn, but I believe one day I'm gonna get there. It is about planning. Yeah, so mtu wa Mungu, utumishi ni kulipa gharama. Hata wewe hapo ulipo unaweza kuwa umekataliwa na ndugu kwa sababu ya kuokoka kwako. Usikate tamaa, usikate tamaa. Mungu yuko upande wako. Wewe keep focusing to your calling. Yani wewe endelea na wito wako uliopewa. Mungu atainua watu.
Nikwambie, yani hivi, haina maana ukoo umekukataa basi ndo Mungu ameishiwa watu. Aisee, mbinguni kuna watu wengi ambao hawajashushwa duniani, na hapa duniani kuna watu wengi mno. Haina maana ukoo ukikukataa ndo dunia imekukataa. Haina maana familia ikikukataa ndo watu wamekukataa. Haina maana jamii fulani ikikukataa ndo Mungu amekukataa. Mungu atakutumia sana tu. Yusufu alikataliwa na ndugu zake, lakini bado Mungu alikuwa upande wake. Na kutia moyo kwamba Mungu yuko upande wako. Simama kwa moyo wa ujasiri, ifanye kazi ya Mungu, wala usiache kuitumia karama iliyo ndani yako uliyoipokea kwa kuwekewa mikono na kwa lile neno la unabii. Ifanye kazi ya Mungu kungali bado ni mchana. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Barikiwa na ushuhuda huu katika jina la Yesu. Tutaendelea kupeana ushuhuda mwingi zaidi na zaidi. Mungu akubariki. Amen.